Mwanangu, mwanamke anaweza kuwa mkeo, mwingine anaweza kuwa mama wa watoto wako, lakini ukipata mwanamke ambaye atakuwa kama mama kwako, mama kwa wanao na mama kwa familia, tafadhali mwanangu, usimwache huyo. Mwanangu, usimfanye mwanamke wako kuwa ndiye wa kupika na kufanya kazi zote za jikoni peke yake. Tabia hiyo si nzuri, kwani hata nyakati zetu mashamba yetu yalijulikana kwa majina yetu wanaume, lakini tulifanya kazi kwa pamoja. Mwanangu, nikikwambia wewe ni kichwa cha familia, simaanishi kutuna kwa pochi lako. Usiangalie kabisa pochi lako. Angalia kama utaona tabasamu usoni mwa mke wako. Pesa sio kila kitu kwa familia na haileti ukuu wa familia. Mwanangu, usidhubutu kumpiga mkeo. Maumivu ya kipigo hicho hukaa ndani ya moyo wake kwa muda mrefu sana na huacha kidonda kikubwa ambacho hukawia kupona. Ni hatari sana kuishi na mwanamke aliye na majeraha moyoni. Mwanangu, sasa umeamua kuoa. Kama bado utaendelea kuishi maisha kama ya ubachela na mke wako, sio muda mrefu utakuwa bachela tena. Ukioa, badilika, anza kuishi maisha ya mke na mume. Mwanangu, chini ya mwembe ambao nilikuwa nikikutana na mama yako inaweza kuwa ni hoteli kubwa kwa nyakati zenu, lakini kumbuka, kitu pekee tulichoweza kufanya chini ya mwembe ilikuwa ni kukumbatiana pekee. Na kushauri ukikutana na marafiki wa kike, unachoweza kufanya nao ni kupeana mikono na ikizidi ni kukumbatiana hadharani, sio vinginevyo. Mwanangu, usibadilike mara utakapoanza kupata mafanikio zaidi kuliko kuwahudumia hao virukanjia wa mtaani ambao hawajui mmetoka wapi na mkeo. Na kushauri utumie na kufurahia mafanikio yako na mkeo ambaye aliweza kusimama imara wakati wote wa mapito yenu magumu.
Usisahau, wosia huu wa baba kwa mwanawe umesimuliwa kwako naye msimulizi Abdulkarim Murunga.